Shalom shalom mtazamaji wa Shalom TV, Julai 10, 2022 ndio leo, siku ya Jumapili tulivu kabisa kama unavyoona hapa nipo uwanja wa shule ya msingi Kilima. Kilima A, Kilima B zote ziko eneo moja hapa manispaa ya Kahama. Na nyuma yangu hapa ni mechi inapigwa kati ya vijana wa Masumbwe na vijana wa FPCT Shalom Temple. Ninaye kiongozi mmoja kati ya hizi timu mbili hapa zinazochezwa na atakuwa ni upande wa FPCT Shalom Temple bila shaka, na atakwenda kujuza mawili matatu kuhusiana na kuanzishwa kwa mechi hii, nini walilenga, mawazo yao na vitu kadha wa kadha. Mtazamaji wa Shalom TV, mwenyekiti ndo huyo hapa, atakwenda kutambulisha majina yake na nini ni nini kuhusiana na mechi hii siku ya leo Jumapili Julai 10. Bwana asifiwe mwenyekiti.
Amina, amina.
Mtazamaji wa Shalom Temple TV hapa anataka kujua kwa nini mliwaza kuleta hii mechi. Kwanza ili wazo la kuleta mechi hii hapa shule ya msingi Kilima lilitoka wapi? Toka Masumbwe, lilitoka kwenu Shalom, na tunaona nyie ndio wenyeji.
Wazo la kuwaita vijana wa Masumbwe kuja Shalom tulianza sisi kwa kwenda kucheza kwao Masumbwe. Kwa hiyo leo wamekuja kutujibu ule mchezo ambao tulicheza nao kule Masumbwe.
Unakumbuka ulikuwa ni mwaka gani au ni mwezi gani
Sikumbuki ilikuwa mwaka gani na mwezi gani, ila ni kama takriban miaka miwili iliyopita.
uliopita? Na pengine msingi wa kuanzishwa hizi mechi ambazo zinakuwa zinapigwa ni upi, yani kwa vijana yani?
Msingi wa kuanzisha hizi mechi, jambo la kwanza ni kumtangaza Yesu. Tunapokutana kwenye mechi tunakutana na vijana mbalimbali waliomwamini Yesu na wala hawajamwamini Yesu. Miaka fulani tumekuwa na mechi kwa parish ya Samaria ambayo tulipata vijana waliomwamini Yesu kwa sababu ya michezo.
Na nje na kutangaza Injili, pengine kuna kitu kingine ambacho mmetarget kuhusiana na hizi mechi mnazozifanya?
Kitu ambacho tunalenga pia ni kudumisha umoja na ushirikiano kati ya vijana wa Masumbwe na vijana wa Shalom katika hali ya kumtangaza Yesu aliye hai.
Na wewe kama kiongozi katika kanisa la FPCT Shalom Temple, nini matarajio yenu kuhusiana na huu mchezo unaoendelea hapa nyuma? Kwa maana hasa upande wa wavulana, mnategemea kupigwa ngapi au mnategemea kupiga ngapi? Kwa sababu kama ulivyosema ile mechi iliyopita, ni kwanza mlishinda au mlitoka draw au iliaje?
Tulipigwa.
Mechi iliyopita mlipigwa ngapi?
Tulokutana nao Masumbwe alitufunga.
Ngapi? Haukumbuki ni ngapi?
Sikumbuki zilikuwa ngapi.
Ila mlipigwa.
Ila tulipigwa.
Tunaona kwenye kanisani katibu amezungumza kwamba wanakuja kushuhudia mechi, lakini wakipigwa Shalom wanaondoka. Hebu nizungumzie, unafikiri kweli yani itawezekana kweli nyie kupigwa kwa hii mechi hasa hii ya wanaume inayochezwa hapa?
Matarajio ni kushinda. Kulingana na jinsi tulivyoandaa kikosi chetu cha vijana Shalom Temple, naamini tunashinda. Mpaka sasa benchi bado ni bila bila, ila imani yangu tunawachapa Masumbwe.
Mnawachapa ngapi ngapi?
Kichapo ni chochote, kiwa moja, yakiwa matano, alimradi iwe kichapo.
Sasa wewe sasa kwa namna ambavyo timu yako imejipanga, mazoezi na vitu kadha wa kadha, mnatazamia yani kuwapiga ngapi Masumbwe?
Mechi na magoli nategemea na siku wachezaji wameamkaje.
Sasa wewe si ndio kiongozi na unawajua wachezaji wako? Yaani mnatazamia kupiga moja au ngapi? Yaani lazima una matazamio kwa sababu wewe ni kiongozi unawajua wachezaji wako.
Matazamio ni kufunga magoli yoyote yatakayowezekana. Mfano, kuna timu moja juzi kati hapa tumeipiga goli 5-1, ingawa kule nyuma walitufunga 5-2. Sisi tumewajibu tukawapiga 5-1. Kwa hiyo hata leo matarajio ni kushinda.
Asante sana.
Nashukuru mwandishi wa habari.
Mtazamaji wa Shalom Temple TV, huyo ni kiongozi wa kanisa la FPCT Shalom Temple kwa upande wa idara ya CYM kwa maana ya vijana na watoto, na kama ulivyomsikia amezungumzia matarajio yao kuhusiana na hii mechi ya wavulana inayochezwa hapa. Mpaka sasa hivi ni bila bila, na tunakwenda kushuhudia mchezo na tunakuletea update kuhusiana na kitu kilichojiri hapa, kama ni Shalom kupigwa kama walivyopigwa huko Masumbwe ama kuwapiga, ndio mchezo. Endelea kukaa nasi kupitia Shalom Temple TV.